Na mtazamaji wa Data Sports, karibu kunako Data Sports, karibu nikujuze kile ambacho nimekuandalia wakati huu. Jina langu naitwa Nicholas John, lakini wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi, hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu dimbani, karibu nikujuze hiki ambacho nimekuandalia, lakini kubwa zaidi niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mbwaduke, mambo vipi?
Yeah. Mimi mzima, hofu kwako.
Uko poa?
Mimi niko fresh kama kawaida.
Data zipo kama kawaida eh?
Yeah.
Bana, niko na Mbwaduke kama nilivyomtambulisha mwenyewe pia hupenda kujimwagia minyama, hupenda kujiita mzee wa data. Hivi sisi ndo tunakuita, wewe unajiita?
Mimi sijawahi kujiita mzee wa data, ila watu wananiita hivyo.
Ah.
Sasa utafanyaje sasa?
Sawa Mbwaduke, kwanza nikushukuru kweli kweli, maana umekuwa ukionyesha ushirikiano wa hali ya juu kupitia Data Sports. Kila tunapokuhitaji unakuja na mambo yananyoka vizuri kweli kweli. Wekundu Msimbazi Simba wanakwenda kukipiga dhidi ya Singida Big Stars.
Yeah.
Ya, nafasi ya pili na nafasi ya nne, vita yake ni kali kweli kweli. Kwa haraka haraka Mbwaduke, tunakwenda kutazama mchezo wa aina gani?
Yeah.
Kuna alama 7 kati ya Singida Big Stars na Simba Sports Club. Mchezo huu tuna utafsiri vipi kitaalam zaidi?
Kwa haraka haraka kama ulivyosema, ukiangalia kwenye makaratasi inakutanisha mechi, ni mechi ambayo inakutanisha timu zilizo kwenye kiwango bora.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunatarajia kuwa na mechi nzuri ya kuvutia.
Ndio.
Na hiyo inatokana na ukweli kwamba miongoni mwa timu zilizosajili vizuri sana msimu huu ni pamoja na Simba, lakini pamoja na Singida Big Stars ambazo ndo leo zinakwenda kukutana.
Okay.
Lakini sio hilo tu, wakati wa kipindi cha usajili maarufu wanaitwa dirisha dogo,
Ndio.
Singida Big Stars wameongeza wachezaji ambao wamefanya kikosi chao kiwe imara zaidi. Hapo namaanisha mshambuliaji Kazadi Kasengu France, lakini pia katikati pale Singida wameongeza pale kuna mitambo ya eneo la ulinzi la kiungo cha kati pale, namaanisha Yusuf Kagoma pamoja na mwenzake Kevin Nation.
Okay.
Hao wote wametoka Geita Gold. Lakini najua kwa nini benchi la ufundi la Singida limefanya hivyo, ni kwa sababu unajua kiungo mmojawapo wa ulinzi wa Singida Big Stars ni Bruno Gomez Barroso.
Ndio. Gomez.
Lakini katika mechi za awali za mzunguko wa kwanza amethibitisha kwamba ana instinct, ana uwezo mkubwa wa kufunga.
Ndio. Yes.
Kwa sababu unajua mtu wa nafasi hii miongoni mwa majukumu yake ni pamoja na kuscreen, kuangalia, kusaidia ulinzi kwenye timu yake.
Ndio.
Lakini pia wanaposhambulia ashirikiane na viungo wengine washambuliaji katika kujenga mashambulizi. Lakini yeye ameonyesha ni mzuri zaidi pindi timu inapoenda kushambulia kutoka mstari wa kati wa uwanja, na amethibitisha hilo kwa takwimu zake, amekuwa akifunga zaidi. Alikuwa na mabao 6, sasa hivi ana mabao 8.
Okay.
Kwa hiyo benchi la ufundi walichofanya, wameleta viungo wengine wa ulinzi, viungo wa ulinzi kwa maana ya mtu kama Kevin Nation amekuja na Yusuf Kagoma pale, maana anaungana kina Azizi Andabwile, lakini yeye sasa aende mbele ili Singida Big Stars iendelee kunufaika na uwezo wake wa kufunga, na ana mechi 4 mfululizo amekuwa akifunga.
Ndio.
Sasa Simba lakini pia nako kuna nyongeza wameifanya katika kikosi chao, mojawapo Sawadogo miongoni mwa viungo kina Jabaleke, Mkongo huyu alikuwa TP Mazembe kabla ya kwenda huko Lebanon na kuja Simba akiwa katika kiwango, kwa sababu yuko katika miaka 21 22, ni mchezaji mwenye kiwango na umri sahihi wa wachezaji.
Kina Baleke pia pale. Okay.
Lakini pia wana wachezaji wengine Simba, Ntibazonkiza ambaye amefika Simba akiwa na assist 6 mabao 4, lakini katika mechi 2 tu amechezea Simba ana mabao 5 kafunga.
Kina Saido Ntibazonkiza. Yes. Ana mabao 9 sasa.
Kwa kuchanganya na 4 ya Geita Gold mabao 9.
9, okay.
Lakini assist pia anayo 1 kwa Simba, yani mechi 2 amefunga mabao 5, assist 1. Lakini pia kuna bao mojawapo ni kutokana na jitihada zake, tunasema alifanya interception. Sasa tuwezi kusema moja kwa moja kwamba ni assist, lakini amekuwa na mchango mkubwa sana.
Ndio.
Lakini sio hilo tu, wana wachezaji Simba ambao hivi karibuni walipotea kidogo kwa sababu ya majeraha.
Yes.
Nao kurudi kwao, kama mwalimu ataamua kuwatumia Robertinho, manake ni kama wachezaji wapya wengine nyongeza mpya. Hapa namaanisha Moses Phiri alikosekana mechi kadhaa hivi karibuni, Inonga Baka, kina Peter Banda.
Ndio. Kina Inonga. Yes.
Najua Data Sports mliripoti kwa kina kuhusu kurejea kwao.
Ndio.
Sasa hii manake inamuongezea nguvu kocha Robertinho na kwa ufupi benchi la ufundi la Simba kujua nani aliamka vizuri apangwe. Lakini mvuto zaidi kama vitoka kuambia, hizi timu ni miongoni mwa zile 4 za juu ambazo zimejitengenezea utawala wao katika ligi.
Ndio. Ndio.
Nitakufafanulia.
Kuna Yanga wana pointi 56, yani ukiangalia kwenye jedwali la msimamo wa ligi, lakini Simba ana pointi 50.
Yes.
Maki Simba imeachwa na anayeongoza kwa pointi 6, lakini anayemfuatia ni Azam ana pointi 43, wakiwa pamoja na Singida Big Stars ambao nao wana pointi 43. Maana yake Simba inaning'inia hapa. Imeachwa juu pointi 6, imewacha watu pointi 7. Lakini kutoka Singida Big Stars anayefuatia Geita Gold ana pointi 31. Kwa hiyo unaona hapa kuna tofauti ya pointi 12. Ndio maana naposema wamejitengenezea kautawala kao. Yaani kuna gap kubwa kati ya zile timu nne za juu dhidi ya kuanzia Geita Gold kwenda chini huko.
Ndio. Kwenda chini.
Kwa sababu Geita Gold ana pointi 31, anafuatia Namungo ana pointi 29, kuna mwingine hapa anafuata na pointi 26. Kule kama zimebanana banana mpaka unakuta pointi 21, 21, 19, 15, 14 ya mkiani ambao ni Ruvu Shooting.
Ndio.
Sasa hizi za juu hizi ndo zinakutana. Hapa tunapozungumza Singida Big Stars ndo timu ya tatu kwa ukuta mgumu kwa mujibu wa takwimu za Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu yenye ukuta mgumu kwa takwimu ni Yanga sorry, ambao wameruhusu mabao 10.
Ndio. Yanga Afrika, okay.
Wanaofuatia Simba wameruhusu mabao 12, wanaofuatia Singida Big Stars wameruhusu mabao 15.
Simba mabao 12. Sadakta.
Kwa hiyo timu zenye ukuta mgumu mbili zinakutana, ya pili na ya tatu, iliruhusu mabao 12, iliruhusu mabao 15.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye ushambuliaji zinakutana timu zenye sifa tofauti katika ushambuliaji.
Yes. Ndio.
Rekodi inaonyesha Simba mechi 21 mabao 51 hapa tunapozungumza. Mabao 51 ni records katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Tangu ianzishwe kutoka kuwa ligi daraja la kwanza kuitwa Ligi Kuu Tanzania Bara, hakuna timu hizi mechi 21 inafunga mabao 51.
Wakawa na mabao 50.
Ni mengi mno. Ni mengi mno. Sasa Singida Big Stars na ndo inaongoza kwa sababu hata Yanga inaongoza kwa pointi 6, na ndo kitu cha msingi zaidi kwa sababu kwenye ligi kitu cha kwanza unaangalia points.
Ndio. Yes.
Mkifanana points ndio inakuja swala la mabao.
Idadi ya mabao.
Kwa hiyo ni mtaji muhimu kwa Simba na mabao mengi. Ikitokea. Nasema ikitokea wamefanana point katika mechi 9 zilizobaki na yeyote awe anayeongoza ligi au yeyote, basi wanaangalia kwenye mabao.
Yes.
Sasa Simba na mabao 51 ameruhusu mabao 12. Ni GD, goal difference, tofauti ya mabao kubwa sana. Singida Big Stars kwenye eneo hili wako inferior, tunasema ni dhaifu kwa sababu wana mabao 24 tu, huku wao wameruhusu mabao 15. Kwa hiyo tofauti ni mabao 9, na ndio maana ni ya 4 kwa sababu Azam pia na point 43 kama Singida Big Stars.
Ndio.
Lakini Azam wana mabao 36, wameruhusu 21. Kwa hiyo unaona kuna tofauti ya mabao 15 kwa Azam. 15 ukijumlisha 21 inakuwa 36. Lakini Singida Big Stars wamefunga 24, wameruhusu 15. Ukipanga katika timu zinazoongoza kufunga mabao mengi, Simba namba 1 na mabao 51, namba 2 Yanga na mabao 39, namba 3 Azam wana mabao 36.
Ndio. Okay.
Namba 4 haiwi Singida, huwezi amini. Unaenda kuzikuta timu nyingine, timu kama Mbeya City kwa sababu wana mabao nadhani 27, alafu kuna nyingine, alafu ndo unawakuta wao kwa sababu kuna wengine wana mabao 24, alafu ndo unawakuta wao sasa Singida Big Stars ambao nao wana 24, yes, wana 24.
Ndio.
Sasa kwa nini Singida Big Stars wana mabao machache? Mwingine unaweza kujiuliza. Moja, mpango wao mkuu wanaonekana katika kucheza timu hii ambayo ndio changa kuliko zote kwenye ligi kuu Tanzania Bara, kwa sababu unajua ilikuwepo DTB ilipanda daraja ndio ikaja kuwa Singida Big Stars.
Yes. Singida Big Stars.
Ndio mara ya kwanza wanacheza ligi kuu. Lengo la benchi la ufundi la mwalimu Pluijm ni kuhakikisha kwamba wanapata pointi 3.
Ndio.
Wanakuwa na kitu wanaita objective football. Mchezo wa soka wa malengo. Yaani wao wanachotaka ni pointi 3. Kwa hiyo wakipata bao moja, wakipata mabao mawili enough. Hawajawahi, sikumbuki mimi lini wamemfunga mtu mabao 4. Wao 1, 2 inatosha. Sana sana walishawahi kufunga Mbeya City mabao 3 kule kwenye uwanja wao wa Liti. Sasa lakini sio hilo tu, walikuwa na striking force, yani eneo la ushambuliaji ambalo alikuwa vizuri sana, yani pamoja na mpango wa jumla wa timu.
Okay.
Na ndo chanzo wakenda wakamleta Kazadi Kasengu. Naweza kusema hivyo kwa sababu Kazadi Kasengu akiwa AS Vita, si ndio, katika ligi kuu ya Kongo, ukifuatilia alicheza mechi 30 kafunga mabao 18.
Okay.
Kwa unaona huyu ni mshambuliaji wa kiwango gani. Ashawahi kuwa Wydad Casablanca ya ligi kuu ya Morocco ambayo ni ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika, Botola ina pointi 142.5.
Botola. Sadakta.
Huyu jamaa katika mechi 22 akiwa na Wydad Casablanca alifunga mabao 17, assist 6.
Ndio.
Kabla ya hapo kwenda zake Misri katika klabu ya Al Masry. Baadaye akatolewa kwa mkopo Al Gaish. Al Gaish amemaliza mkopo ndo kaja Singida Big Stars. Kwa hiyo kwa vyovyote amesajiliwa ili kuja kuongeza nguvu ya safu ya ushambuliaji yenye kina Meddie Kagere ambaye so far nadhani ana mabao 5, lakini ya kina Amissi Tambwe na wengineo.
Ndio.
Sasa ujio wake yeye maana yake kuja kuongeza idadi ya mabao. Ameshalionyesha hilo katika Kombe la Mapinduzi.
Mashindano ya Mapinduzi Zanzibar kule.
Yes, ambapo Singida Big Stars walifika fainali.
Yes.
Kwa ujumla alifunga mabao 8, katika mabao 8 6 ametoka kwa huyu mwamba Kazadi, ambao ni 75% ya mabao yote ya Singida kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Ndio.
Lakini kama unakumbuka katika mechi yao ya mzunguko wa kwanza Singida Big Stars na Simba walitoka 1-1.
Okay.
Mechi ilikuwa ya mvuto sana, lakini walibahatika siku hiyo Singida Big Stars inaweza kusema, kwa sababu Simba kabla ujio wa kocha Robertinho, brain yao, ubongo ule kutengeneza mashambulizi kutoka mstari wa kati wa uwanja kwenda kwa wapinzani na kufunga mabao mengi namna hiyo ni Chama. Nasema hivyo kwa sababu gani? Hapa tunapozungumza katika yale mabao 51, Chama amefunga 3, ametoa assist 12 na ndio anaongoza kwa assist katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa, zikiwa zimebaki mechi 9, ambao ni kiwango cha juu cha idadi ya assist, kwa sababu kinapita kwa umbali mno kinara wa assist katika ligi kuu ya msimu uliopita mechi 30 zote.
Okay.
Yani Chama ameshazipita. Lakini kuna kitu anaita pre-assist, yani unatoa pasi kabla ya pasi ya mwisho.
Ya mwisho. Okay.
Yeye anakuwa kama chujio, mpira wa umekuja hata ukiwa vurugu vurugu, mchafu mchafu. Yani chujio unajua kazi yake kusafisha kitu.
Kusafisha.
Yes, sasa yeye amekuwa akisafisha, alafu anatoa mpira safi kwa mtu ambao unakuwa ni assist, itumiwe iwe bao au anayepigiwa anakuwa na katika nafasi nzuri ya kutoa nafasi ya bao. Nitakupa mfano katika mechi dhidi ya Ruvu Shooting walishinda bao 4, Chama alihusika mabao yote 4.
Ndio.
Kivipi? Alitoa assist 2, lakini alitoa pre-assist 2. Mabao siku ile alifunga Boko, alipiga hat-trick. Kama unakumbuka, achana na hat-trick alofunga dhidi ya Tanzania Prisons, nazungumza dhidi ya Ruvu Shooting walishinda mabao 4. Kwa hiyo zile pre-assist zile za Chama ziko 14 kwa mimi nilivyofuatilia. Watu wengi hizi waga waangalia sana. Huwa wanaangalia bao na assist.
Na assist. Yes.
Lakini mimi katika utafiti wangu kuangalia mabao yale 51, Chama na pre-assist 14, alafu ana assist 12, ana mabao 3.
Assist 12 na mabao 3.
Kwa hiyo katika mabao 51 ya Simba yeye ameshiriki mabao 29 hapa tunapozungumza. Nakumbuka hajacheza mechi zote 21.
Yes.
Kwa sababu kama unakumbuka kuna kipindi alisimamishwa mechi 3 kucheza, si ndio? Lakini kuna nyingine pia hakucheza. Sasa siku anacheza na Singida Big Stars, Chama hakuwepo. Katika mechi ambazo unaona Chama alikuwa akiwa hayupo, timu kama ina struggle hivi katika kulifikia lango la upinzani. Sasa Singida Big Stars wanaenda kukabiliana na Simba ambayo Chama yupo.
Ndio.
Ni swala la mwalimu kuamua amtumie asimtumie.
Au asimtumie.
Lakini huenda mwalimu akaamua kumtumia labda Moses Phiri.
Okay.
Phiri hapa tunapozungumza mpaka anapata majeraha na hachezi. Sasa anaenda na rekodi zifuatazo. Ameapia, ameonekana katika mechi 17. Amecheza dakika 1443. Amepiga mashuti 44.
Ndio.
20 ya kulenga lango, 24 nje ya lango. Kwa mashuti 44, amefunga mabao 10, ana assist 2.
Ndio. 10.
Huyu mwamba huyu naye mwalimu akiamua yupo. Lakini kuna mtu anaitwa John Bocco, John Raphael Bocco.
Rafael Bocco. Yes.
Huyu jamaa kabla ya mechi iliyopita alikuwa ameshacheza dakika hazifiki 1000, ni dakika 903 hivi, 903, lakini amepiga mashuti 25 kwa wapinzani.
900 na kitu hivi, yes.
Katika 25, 17 yalilenga lango. Unapozungumzia 17 katika 25, maana yake hapo ni 68%. Hiki ni kiwango cha juu. Kuna kitu tunaita shooting accuracy. Kwa usahihi gani mashuti yako yanalenga lango wewe ukiwa kama mshambuliaji.
Ndio.
Kwenye eneo hili Bocco is superb, yuko juu. Lakini ana mabao 9, ana assist 1. Kumbuka kuna mtu ana mabao 10, ana assist 2. Moses Phiri akiamua mwalimu anamtumia.
Ndio.
Bocco ana mabao 9, ana assist 1, akiamua anamtumia. Kuna Chama ameshiriki mabao 29 katika 51, Akiamua mwalimu anamtumia.
Ndio.
Sasa Simba na mabao 51, Singida Big Stars 24. Yale ya Singida yale ukiyazidisha mara mbili bado hayafikii mabao ya Simba, inaachwa kwa mabao 3.
Bado yafikii magoli ya Simba. Ndio. Hakika data zipo kweli kweli. Ni Ramadhani Mbwaduke huyo, na tunazungumzia kuelekea kwenye mchezo ambao unatarajiwa kupigwa leo hii majira ya saa 1 kamili kwa Mkapa, Simba akiwa mwenyeji atamwalika Singida Big Stars kutoka Singida. Mbwaduke, tunakwenda kutazama mbifu na mbichi, Waswahili wanasema hivyo.
Yeah. Ndio.
Mbichi hizi na mbivu kwa makocha.
Ndio.
Kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba amerejea na amekuta wachezaji wote wamerejea kwenye kikosi ambao wale walikosekana kwenye michezo miwili mitatu hivi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Mwalimu Hans ana kazi gani sasa kuikabili Simba hii ambayo wakati ilikuwa haijaenea vizuri, kina Banda wako nje na ilikuwa moto kweli kweli, wote wamerejea. Mwalimu Robertinho kazi yake ni kuchagua nani ananifaa, nani ananifai.
Nani anafaa?
Kwa upande wa Singida Big Stars, Mwalimu Hans yuko na kibarua kigumu kiasi gani kwa kiufundi zaidi?
Nakuja huko, lakini kwanza nikufafanulie ulichosema mbivu na mbichi. Mbivu na mbichi kwa minajili ifuatayo, mbali ya hicho unachokisema. Simba wanajua katika mechi 9 zilizobaki hawana nafasi yoyote ya kuteleza.
Ndio.
Kuteleza kwao ni kuirahisishia, kuikaribishia, kuirahisishia kazi Yanga Afrika kuelekea taji lingine la ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Yanga Afrika. Okay. Sawa.
Kila mechi kwa Simba piga huwa wanatakiwa kushinda, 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 kwa sababu wameshaachwa pointi 6. Wao wana kazi mbili, kushinda mechi zao yoyote inayokuja mbele kushinda, lakini wakati huo kusali sala na maombi na kukesha, yes, kuiombea Yanga mabaya iteleze.
Na kusali sana. Tena maombi mabaya yale. Ndio.
Sasa je, Yanga hii ambayo inaonekana kama treni iliyokosa breki itateleza? Soka hii inawezekana. Kwa hiyo wao wanachotakiwa watimize wajibu wao wa kushinda, kushinda, kushinda huku wakisikilizia.
Inaweza.
Lakini kumbuka katika mechi hizo 9 zilizobaki za Simba ipo dhidi ya Yanga. Lakini hata hiyo wakishinda bado wana pointi 3. Kwa hiyo sala lazima ziwepo. Lakini wajibu mkubwa kwao ni kuhakikisha wanashinda kwanza, kwa sababu pointi 6 zile kuzipunguza.
Yes.
Lakini wakati huo wanajua wakiteleza sio tu wataachwa zaidi na Yanga, wataipa nafasi zaidi Yanga kuiacha pindi ikifanya vizuri, lakini pia watawapa nafasi ya kupumua Azam na Singida Big Stars, kwa sababu ikitokea wao mechi zao wakashinda, manake watapunguza sasa ile gap, ile utofauti wa pointi 7 baina yao Simba na wawili wanaomfuata kwa kasi.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu ikitokea kwa mfano amepoteza, aliyepoteza amepoteza kwa nani? Kwa Singida Big Stars.
Wa Singida.
Singida Big Stars itakuwa imebakiza pointi 4 kuifikia Simba. Sasa pressure itazidi kuwa kubwa kwa Simba na benchi la ufundi, kwa sababu watakuwa wana kazi ya kutafuta kuzikata pointi 6 ambazo zinaweza zikawa 9 kama Yanga akishinda, lakini wana kazi ya kuhakikisha hawafikiwi na wa madogo kiumri kwao, kwa sababu Azam ni ndogo kiumri kwa Simba, Singida Big Stars ndo kichanga kiumri kwa Simba.
Ndio. Na Azam pamoja na Singida. Ndio. Na Singida pia. Yes.
Itakuwa ni hatari. Lakini wakati huo huo turudi sasa huko unachotoka kusema. Kocha Robertinho naye ana wakati mgumu. Wakati mgumu kwa maana kwamba yeye anaonekana falsafa yake ni direct football, mpira wa moja kwa moja, kwa lugha tunaweza kusema kutafsiri sisi ni mpira wa moja kwa moja.
Football.
Katika soka ukishasikia mtu anazungumzia direct football, na mwalimu Robertinho amekuwa akizungumza mara kwa mara, ni aina ya mchezo ambayo ni style, maana sio mfumo. Mfumo, unajua tunapozungumza mfumo katika soka ni shape, umbile la timu uwanjani pale, yani mpangilio wa wachezaji, mabeki wangapi, viungo wangapi, washambuliaji wangapi, ndio tunaita mfumo. Inazaa mfumo, inaweza ikawa 4-3-3, yani 4-3-3, 4-4-2-3, 4-2-3-1, 4-2-3-1, 4-4-2, 4-4-2 flat, 4-4-2 ya diamond pale katikati pale inakuwa umbile kama la kisu, yani viungo mmoja anakuwa kwa mbele, kuna mwingine anakaa kwa huku kiungo pembeni, au wanakaa tu hivi, ndio tunaita flat.
Au 4-4-2.
Huo ni mfumo. Sasa kuna style of play, aina ya kucheza. Sasa hii ndio ambayo timu inaamua. Inaweza ikawa inatumia aina ya kucheza, style of play ya possession style of play, yani mnacheza kwa kumiliki zaidi mpira, au mnatumia hiyo mpira wa moja kwa moja, direct football. Si vibaya nikawakumbusha watazamaji wako kutofautisha. Unaposikia possession style of play ni kama wanavyofanya kocha Nabi falsafa zake, au timu yoyote unajua wewe inamiliki sana mpira, Manchester City, Barcelona, si ndio eh?
Okay. Yes.
Yani mnaachiana na build up, yani ujenzi wa mashambulizi yanaanzia kwa kipa. Kipa anampa beki wa kati, Beki wakati huo kiungo wakati mmoja wapo hasa wa ulinzi ana drop, anapasiwa, wakati huo mabeki wa pembeni wanapanda. Sasa wanaangalia tu wapinzani wanakuja vipi. Lengo wakati wanapasiana hapa, pasi nyingi zinaweza zikapigwa kuwatamanisha washambuliaji wa timu pinzani waje wafanye pressing, waje walete shinikizo. Wakija huku manake wanateza nafasi. Kwa hiyo itakuwa mpira unaenda hivyo, haupigwi tu moja kwa moja. Unachezwa kwa kuangalia nafasi kadiri wanavyomiliki mpira, unawasuffocate, unawatesa au unawaziba unawanyimia nafasi wapinzani, ili ikitokea nafasi mwende mkaitumie. Hamwendi moja kwa moja. Ndio maana unaweza kuona timu imemiliki mpira sana.
Okay.
Kwa mfano mechi iliyopita, samahani hapa nataja mfano ambao husu Simba na Singida Big Stars. Unasema sasa mfano gani unautoa?
Lengo ni kuweka data.
Yes.
Weka data twende.
Yanga mechi iliyopita dhidi ya Ruvu Shooting walimiliki mpira 73%.
Okay.
Ile ni possession style of play. Niulize sasa, mashuti walipiga mangapi? Walipiga mashuti 10 tu dakika zote 90. Katika 10 hizo matatu tu yalilenga lango na bao walipata moja. Si umeshaona? Kwa hiyo umilikaji ule sio lazima uakisi idadi ya mabao, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu mnaweza wakamiliki, umilikaji huo huo wa mpira ndo ambao ndo ulinzi vile vile, kwa sababu mpira mnauficha, wapinzani waupati, maana yake mnajihami kwa kumiliki mpira, sio kwa kupaki basi. Hiyo umiliki wa mpira wa Yanga 73%, huwezi amini, shots on target walikuwa 3, wale Ruvu 2, yani 27% walizokaa na mpira Ruvu Shooting, still wakapiga mashuti mawili ya kulenga lango kwa Yanga. Umeshaona? Alafu mashuti mawili ya kwenda nje. Yanga walipiga mashuti matatu ya kulenga lango, 7 ya kwenda nje. Sasa hiyo ndo maana yake kwamba pale wanavyocheza kuumiliki mpira ni sehemu ya ulinzi, ni sehemu ya kujenga mashambulizi. Kama nafasi hazipatikani, wao ni shida kuendelea kukaa na mpira muda wote na uchoyo. Wachoyo wa mpira. Wanakaa na wao tu wao tu, wanajipendelea, wanajipendelea hata kama hawaendi kufunga. Hiyo ni style of play, inaitwa possession style of play. Direct style of play. Sasa hii ni kinyume cha possession style of play. Kama ni mashariki wewe unazungumza magharibi, kama ni kusini unazungumza kaskazini. Kivipi? Sifa mojawapo ya direct football hii, nasisitiza sana watazamaji wako waelewe, na hasa mashabiki wa Simba wasije wakatoa macho kwanza, ina timu bwana hivi ndo style iliyochukuliwa. Ni muumini mwalimu Robertinho wa style hiyo. Ni kwamba pasi zinachezwa ndio, lakini pasi hizo sifa yake ni za kwenda mbele. Direct football hai entertain, haivutii, haitaki, haipendi sana kucheza pasi za pembeni na nyuma. Pasi unatakiwa ufikirie kwenda mbele. Moja. Mbele hiyo kwa kiasi kikubwa iwe kwenye final third, kwenye eneo la mwisho la mashambulizi yenu, yani kwa lugha nyingine kwenye eneo la ulinzi la wapinzani. Ikipigwa kule, maana yake mpate nafasi, wanaita penetration, mpenye, mpige shuti kulenga lango au waokoe wale. Kuokoa kwao kwa kupaniki, kwa sababu si mmeupiga moja kwa moja.
Ndio.
Ukidondoka tunaita mpira wa pili, second ball, itumike kufunga.
Ndio.
Ni mtindo huo ndo unafanya mwalimu Robertinho akiwa na Vipers ya Uganda ameweka rekodi katika ligi kuu ya Uganda, alifunga mabao 69, hajawahi kufungwa katika ligi kuu ya Uganda tangu 2010 kwa ufuatiliaji wangu. KCCA washawahi kufunga goli 57, Vipers washawahi kufunga goli 56, KCCA pia washawahi kufunga goli 61 kuna msimu mmoja hapo. Lakini sasa goli 69 ni mpya idadi hiyo katika ligi kuu ya Uganda. Ni staili hii ya direct football. Hii direct football, mpira moja kwa moja. Fikiria mabingwa wote wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa miaka hivi karibuni. Hakuna ambaye amechukua ubingwa kwa kucheza possession style of play.
Foot.
Yaani ile napiga huku, watu wanashangilia, wanashangilia, soka biriani, soka sambusa, ita unavyotaka. TP Mazembe ukifuatilia wakati anachukua ubingwa mpaka wanafikisha idadi ya mara 5 tangu hata wakati yupo Mbwana Samatta, mpira wao ni huo.
Al Ahly pia.
Lakini Al Ahly vivyo hivyo, amiliki kivyo, wanamiliki lakini kwa lengo ni mbele mbele mbele.
Okay.
Lakini hata Ibenge ameshachukua ubingwa CHAN akiwa na DRC, timu ya taifa lake la Kongo, wakati anaiongoza kwa staili hiyo hiyo. Lakini RS Berkane hapa tunapozungumza hatuwezi kusema bingwa tetezi kwa sababu ashatolewa katika kombe la shirikisho, lakini wao ndo wana, kwa sababu bingwa mwingine hajapatikana, wao ndo bado wanalo lile kombe la shirikisho la Afrika.
Ndio.
Ibenge staili yake ni direct football.
Football.
Mwalimu Robertinho amekuja na staili hiyo, Simba ameihubiri. Bahati mbaya sana iko kinyume cha Style of play ya Simba ya miaka yote inayofahamika. Si ushanielewa?
Yes.
Matokeo yake katika kipindi hiki cha mabadiliko hiki, baadhi ya mashabiki, nasema baadhi kwa sababu wengine wanaelewa, wanaweza wakavurugwa. Kwa sababu ule mpira mtamu mtamu wanaweza wasiuone, kwa sababu haitakiwi kupigwa pasi nyingi za kwenda pembeni au kurudi nyuma, bali pasi ziende kwa wapinzani zikazae mabao na ni kwa kasi.
Ndio.
Umeshaona? Nikupe mfano kwa athari sasa katika kipindi kifupi cha mbadilishano sasa, kwa sababu haiwezi akafika tu mwalimu Robertinho mipango yake ikakliki moja kwa moja. Kuna mabadiliko, wachezaji wale kuwabadilisha kutoka vile walivyozoea wakiwa na Simba zote mpaka Guardiola mnene ikafunga yeye kaikuta imefunga mabao 47 katika mechi 19 ambazo ni nyingi mno, alafu ikaja naye na staili yake inafunga mabao mengi zaidi ikiwa Vipers.
Ndio.
Sasa wa mechi waende pamoja. Kuna athari hapa katika mbadilishano wa staili hii, kwa sababu nikikukumbushia mechi iliyopita dhidi ya Dodoma Jiji, Simba katika mechi chache msimu huu wamezidiwa possession ni pamoja na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wamiliki mpira asilimia 53, Simba 47. Kumbuka Dodoma Jiji si miongoni mwa hizi timu nne za juu.
Yes.
Sawa. Ipo ina struggle kule chini na pointi 21 kama Tanzania Prisons, yaani zile za chini chini kule. Lakini shot on target, huwezi amini, Dodoma Jiji wamepiga 3 Simba 3 mechi nzima. Isipokuwa ya Simba ikazaa bao ile alofunga Kanuti, Lakini Dodoma Jiji hawakuweza kuzitumia. Kona, Dodoma Jiji wamepiga kona 5, Simba 2. Shot off target Simba 5, Dodoma Jiji 2. Offside, Dodoma Jiji wameshika offside 6 kuonyesha wana njaa kwenda kutaka kufunga goli. Simba offside 0. Upo. Lakini hata ukienda kwenye kadi za njano kuonyesha jamaa wale walikuwa aggressive zaidi. Kadi za njano wale walipata 6, Simba 3. Lakini ukienda kitu kingine, kitu gani katika statistics tunaangalia? Maki vyote navikumbuka. Tunaweza kusema kitu gani kingine? Kama
Labda mipira iliyolenga lango
iliyolenga lango ni 3-3.
na isiyolenga lango.
5 Simba, 2 Dodoma Jiji. Umeshaona? Kona Dodoma Jiji 5, Simba 2.
Ndio.
Kadi za njano 6, 3. Faulo Dodoma Jiji 22, Simba 18. Possession Dodoma Jiji 53, Simba 47.
Simba 47.
Wakapata bao moja. Uf, mtu mwingine du papatu papatu.
Kwa mbinde kweli kweli.
Kwa mbinde kweli kweli. Lakini katika kipindi hiki cha mbadilishano wa style of play, sisemi mfumo, nasema style of play, hili linaweza likatokea kwa sababu lengo Robertinho hapo katika malengo ya muda mfupi timu kushinda.
Ndio. Ndio. Okay.
Umeshaona? Kwa hiyo mpira mtamu mtamu unaweza usiwepo kihivyo. Mpira mtamu unaweza usiwepo kihivyo, haimaanishi pasi hazipo. Pasi zipo. Lakini pasi kwa masharti ya Robertinho, kwa mfumo na, kwa style inavyotaka ya mpira wa moja kwa moja, pasi za mbele sio pasi za kupasiana pembeni na nyuma.
Za nyuma.
Hizo zikitokea bahati mbaya ni mara moja moja, sio lengo la direct football.
Ndio.
Kwa hiyo sasa, baada ya maelezo haya mengi, ni kwamba tunatarajia kuona soka ya kuvutia zaidi kesho, kwa sababu Plying timu yake yeye anamiliki mpira mara nyingi, naye anatumia 4-2-3-1, yani 4-2-3-1, lakini pia huwa anatumia hata 4-3-3, ananyumbulika kulingana na mechi inavyokwenda. Lakini eneo la kati ndo analingia zaidi kwa sasa, limeongezwa nguvu. Unapomtaja Yusuf Kagoma, mashine, mchezaji bora wa michuano ya Kombe la Mapinduzi, lakini unazungumzia hapo kuna Ndemla yuko vizuri sana, lakini ana Baroso ambaye anaenda kwa mbele, lakini ana Kazadi, yani inaongeza watu wa kuzuiwa na ya kuwa keep busy mabeki wa Simba ni wengi, lakini Simba nao wako vizuri.
Ndio.
Inonga amerudi, sio? Lakini kuna babu, wanamuita babu wakati sio babu, Onyango yupo. Sawa, dogo akipangwa sawa, lakini kuna Kanuti, Banda amerudi, Moses Phiri amerudi, Boka nimekutajia hizo takwimu zake.
Ndio.
Manula mpaka dakika hii kacheza dakika 1657, kashacheza saves 18. Kwa hiyo kila baada ya dakika 98 na nusu labda ndo anaruhusu, anacheza save moja.
Sawa, Mbwaduke, sawa.
Zote zinafanya mechi iwe nzuri sana na ya kuvutia.
Time yangu inaniacha, lakini data bwana zimekuwa tamu kweli kweli. Unajua unakula muda wangu kweli kweli Ramadhani. Bana ni Ramadhani Mbwaduke huyo, tunajaribu pia kutazama na kuangazia vizuri kweli kweli mchezo ambao tunatarajia kuwa na majira ya saa 1. Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Singida Big Stars. Kwa kumalizia Ramadhani, nani karata yako unampa kwenye hii game ya leo?
Yeah.
Asilimia nyingi unazitupa wapi?
Mtihani napata kigugumizi. Mimi naweza kusema 50-50. Kwa sababu kila nikiangalia Safu za ulinzi za kila timu ziko bora sana kwa sababu Inonga si amerudi, nimekutajia hapa.
50-50.
Lakini huku kuna mtu ni mwamba anaitwa BMS Kano, lakini kuna Pasco Wawa naye anaweza akatumika, yuko vizuri, lakini pia yupo Mangalo, si umeona? Kwa hiyo na kipa wao Beno yuko vizuri sasa hivi Ben.
Ndio.
Kwa hiyo na katikati viungo nimeshakwambia Chama, kina Kanuti, Mzamiru naye yuko kwenye moto, ana mabao mawili sasa hivi, ana assist 5, kina Shabalala au kina Kapombe. Katika mazingira kama haya ujasiri na utoa wapi kusema fulani anashinda fulani anafungwa? Mimi naona 50-50.
Ngoma 50, ngoma 50-50.
50. Dakika 90 ndo zitakazoamua.
Sawa. Hakika ni data na raha zilioje kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke, ametamatisha hivyo. Dakika 90 zitakuja na majibu. Nani ataibuka mbabe? Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mitaa Kariakoo, pale Msimbazi shangwe zisizoumiza zitapigwa, ama Dodoma Singida kule kutakuwa na sherehe baada ya Singida Big Stars kumchakaza mnyama. Mimi na wewe hatujui, lakini dakika 90 zitakuja na majibu. Ni maneno ya Ramadhani Mbwaduke. Niseme tu kwamba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Wakati wote ilikuwa nami naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Bila kusahau pia nyuma ya kamera yuko Direct Allen TZA mwamba kweli kweli. Mchambuzi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Bye bye.